Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV. Leo ninaye tena Miraji Mara Moja, mwamba kabisa. Miraji, mambo vipi?
Awe, alhamdulillah.
E bwana, we hiyo kwa bashasha kabisa.
Asi unajua tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia afya njema.
Ndio.
Ya, kwa hiyo lazima kidogo tuwe na madoido madoido yani.
Na Dar es Salaam kila kuna mvua, yani kuna wakati inanyesha inapoa.
Neema za Mwenyezi Mungu tunazipokea.
Ndio.
Ya, tunazipokea neema za Mwenyezi Mungu hizi.
Miraji Mara Moja, dabi za msimu huu zimeshaisha.
Ndio.
Michezo miwili pasi na mtu kuondoka na alama tatu.
Ndio.
Wamegawana huku mbili na huku mbili, alafu mbili nyingine wameziacha pale TFF.
Ndio.
Mchezo wa jana kwanza ulikuwaje kwa mtazamo wako ulivyoutazama?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama.
Ndio.
Kilichobaki sasa hivi ni kutambiana tu. Ehe, ndio utani wa Simba na Yanga, si watani wa jadi.
Ndio.
Ehe, lakini tunapenda ule utani uliokuwa salama, ndio kilichobaki sasa hivi. Lakini ukija kuangalia kimbinu, unaona kabisa makocha wawili wote waliingia kimbinu. Umeona, mimi nimemuelewa sana Steve Barker, mbinu aliyoingia nayo baada ya kupata goli mbili, lakini vile vile nashindwa kumuelewa baada ya kupata goli mbili. Ushanielewa, timu ilitakiwa ibadilike kwenye uchezaji. Umeona, isingebadilika kwenye sabu kipindi cha kwanza, ila hata staili ya uchezaji, kwa sababu mchezo mkubwa unaweza kubadilika kiuchezaji dakika 5, unaweza kubadilika kiuchezaji dakika 10, unaweza kubadilika kiuchezaji dakika 20. Kwa hiyo sisi baada ya kupata goli mbili, Yanga waliamini kama sisi tushafungwa, tunahitaji utulivu na tunahitaji kubadilisha mbinu ya uchezaji. Ndio kitu ambacho Yanga kilichowalipa. Lakini sisi ingawa tunaongoza goli mbili, tulikuwa hatuamini kama tumefunga goli mbili za mapema, ushanelewa, na bado tulikuwa tuna kitete cha kwenye kuzuia na kubadilisha staili ya uchezaji. Hiyo Yanga iliwapa faida kwa sababu sisi tuliingia kwa kuwaheshimu Yanga waanze chini, lakini wakifika mstari wa kati tuwakabe kwa spidi, kwa sababu watakuwa na idadi nyingi ya kuzuia, wengi watakuwa washaondoka. Tukiwakaba kwa spidi, kwa sababu tuna wachezaji ambao wanao uwezo kuamua, umeona, kwa uwezo binafsi. Ukimwangalia Ino, ukimwangalia Chama, ukimwangalia Libasse, ukimwangalia Maema, ukimwangalia Mpanzu, hao wachezaji ukiacha kucheza kitimu, vile vile wanao uwezo wa kuamua mechi. Kwa hiyo sisi tunapopola mpira pale kati kwa haraka, hivi vitu viwili vyote vifanyike. Cha kwanza tucheze kitimu, cha pili uwezo binafsi. Tunahitaji kutumia mfumo. Kweli tulifanikiwa. Goli la kwanza tumepata faida ya Israeli Mwenda. Yanga wameondoka wengi, wanaozuia wachache, na ule mpira tuliukaba pale pale kati ya mstari, yani pembeni kidogo ya mstari, unaweza kusema eneo la kati, na sisi ndio lilikuwa lengo letu. Baada ya kupata ule mpira, Yanga walikuwa wachache kwenye kuzuia, sisi tunaondoka wengi. Angalau utulivu waliofanya Chama, angalau utulivu waliofanya Libasse. Unawapa hongera, unampa hongera Steve Barker, umeona, na wasaidizi wake.
Safi sana.
Plani ilikubali. Kipindi tunaongoza goli la kwanza, Yanga walikuwa vile vile bado hawajaamini kama wamefungwa, wakawa wanafanya vile vile. Umeona, tunakuja wakifika eneo la kati hawana utulivu, na walikuwa na force kutupitia kati, kwa sababu walijua Simba pembeni, umeona, ana makali.
Kuja
Maana yake ana makali vipi? Ana idadi ya watu wengi kukaba. Tunaanza kukabia kati. Tukianza kukabia kati, maana yake kuna baadhi ya wachezaji wanaenda kuleta usaidizi katika maeneo ya pembeni. Kwa hiyo tu force kupitia kati. Kumbe sisi kati tuliweka kama mtego. Wakapoteza tena mpira kwa mara ya pili, tukaja.
gombe sana
Oya.
bonge la bao.
E bwana.
Bonge la bao.
E bwana, pale Meja ule mgoli wa pili unaweza ukasema kama upo Santiago Bernabeu au San Siro au Old Trafford au Allianz Arena.
Miraji, hapo hapo uliposema kwamba lile bao kama upo Stamford Bridge au Allianz Arena, watu wanasema bwana, inawezekana tushapata goli bora la msimu.
Oya we. Sio goli bora la msimu, lile goli bora la Afrika.
Goli bora?
La Afrika. Sio la msimu, goli bora la Afrika lile. Kwa sababu Chama alienda juu alisimama kama sekunde 17 na usubiri mpira hivi. Afu ile pasi alopiga Maema inaitwa kijiko, alopiga Elie Mpanzu inaitwa kijiko.
Nani Mpanzu? Inaitwa?
Kijiko. Sio, unaelewa? Kipindi ambacho kijiko kinakwenda juu, Mwamba wa Lusaka alikuwa tayari kashatangulia. Unaweza ukasema kama ya Tanzania ndio inapaa hivi.
Chama kaenda kuusubiri mpira juu sekunde 17. Sekunde 17 mimi nimehesabu. Chama kasimama juu kaganda hivi.
Kwa staili hiyo manake Chama kamzidi hadi Ronaldo bwana.
Meja ilikuwa kama Allianz Arena au Santiago Bernabeu, magoli ya Ulaya yanapigwa Meja. Na ukiangalia ile fuko wa bahari, unaweza ukasema upo Moses Mabhida. Ndani ya Durban hiyo, uwanja upo Moses Mabhida, uwanja upo pembezoni mabahari. Uwanja uliochezwa nusu finali ya World Cup Moses Mabhida 2010 ndio magoli yale yanapigwa, yanaenda kupigwa Meja pale.
Bwana Miraji unatukumbusha mbali.
Ilikuwa hatari sana mzee wangu.
Turudi kwa Steve Barker mwenyewe.
Ndio.
Ni kama kuna wakati alikuwa baada ya mchezo kipindi cha kwanza, sasa kipindi cha pili, ni kama alikuwa na uoga hivi kufanya substitution.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani uoga sisi ulituingia baada ya kupata goli la pili. Maana tumepiga magoli ya kideo, magoli ya uwezo. Plani za mwalimu tumetimiza. Lakini tulitakiwa vile vile tuwaheshimu Yanga kwa sababu Yanga baada ya kufungwa goli la pili walikubali kama wao wamefungwa. Na waliona kabisa wanahitaji utulivu kwa kila maeneo na walibadilisha plani bila sisi kujua. Sijui unanielewa. Sasa Steve Barker ndo pale anahitaji usaidizi kwa watu ambao wanahesabu sekunde. Umeona? Kila sekunde moja kwenye mabadiliko wao wanahesabu. Kama sasa hivi sekunde ya pili washabadilika, sekunde ya tatu washabadilika. Yaani washauri waliokuwa wakubwa ndo wanahitajika kuwa na Steve Barker au Steve Barker kwenye mchezo kama ule pale. Lakini ukija kuangalia Steve Barker alishindwa kupata wasaidizi ambao wa kuwasoma Yanga kwa muda mfupi. Yanga baada ya kuona tushafungwa goli mbili, kweli tumefungwa, tunahitaji mabadiliko na tunahitaji kuwaheshimu Simba. Ila tunahitaji goli la mapema kuturudisha kwenye mchezo kabla hajafika dakika 30. Tunalipata vipi ile goli? Tusipitie kati, twende pembeni. Sio, unaelewa? Tupite pembeni. Na tukishapita pembeni tujaribu kutumia mipira mirefu, tuache pasi fupi, tuache pasi ndefu ambazo za kuforce kupitia kati. Yanga iliwalipa. Sasa Steve Barker ndo alitakiwa sasa pale abadilishe mchezo bila Yanga naye kujua kama tumebadilisha mchezo. Abadilishe vipi? Tulitakiwa Yanga tuanze sasa kuwakabia juu, sio kwenye mstari wa kati. Wachezaji wajitoe zaidi, kwanza kuwakabia juu, manake kuharibia plani yao, kuongeza pressure, kwa sababu Yanga walikuwa washajua Simba watazidi kurudi nyuma zaidi kulinda goli zao. Sasa sisi tutakuwa na uhuru, wale sio na idadi nyingi, twende tukagombanie kati, maanake tupige mipira iliyokuwa mirefu. Yanga iliwalipa. Sasa Steve Barker alitakiwa sasa apate wasaidizi waliokuwa konki. Hawa tunaenda kuwakabia juu na tunaenda kuwakabia kwa spidi ili kuwachanganya zaidi, press ya kutosha.
Press ya kutosha.
Na unajua sisi tuna tabia kuangalia pale tulipodondoka, lakini hatupendi kuangalia tulipojukwaa. Unajua goli la kwanza la Yanga, matatizo yalianza kwa Nickson Kibabage. Umeona? Baada ya kukabia macho, Max anampeleka kushoto, anaenda kushoto. Umbali ulikuwa mrefu. Max analiona goli. Wewe umelipa goli kisogo, unalionaje? Unatakiwa umsogelee karibu. Unapomsogelea karibu unatoa ishara kwa wenzako kama mimi nipo tayari na hii ni hatari, jipangeni. Unapokabia mbali, wenzako wanajua salama. Ismail Tule anaenda kuutenga. Unamjua Prince Dube? Prince Dube ana style kama Filippo Inzaghi kwenye boksi.
Kama Filipo
Inzaghi kwenye boksi. Ushamshuhudia Filippo Inzaghi anacheza?
akiwa anamalizia.
Yani unaweza ukamdharau ukamchukulia poa kwa dakika nyingi kapotea, lakini tukio kama lile pale anakupa matokeo. Ndio kitu alichokifanya Prince Dube. Kajua hapa sehemu ya riziki lolote linaweza kutokea. Kajiposition vizuri, mpira kaupasia. Kafunga goli kwenye mazingira magumu sana.
Ni
Yanga wakarudi mchezoni. Sasa mimi nilijua kipindi cha pili Steve Barker anaweza kamuingiza Kante. Umeona? Manake kwenda kumsaidia Yusuf Kagoma kwenda kwenye kugawanyika sasa. Wewe kasaidie kushoto, mimi naenda kusaidia kulia, kwa sababu Yanga wanatumia mipira mirefu kutoka katika sehemu mbili, kushoto na kulia. Umeona, huku namkuta Alani Okello na Jeshi, huku namkuta Pacome, sijui unanielewa, na Shadrack Boka.
na Shadrack Boka.
Umeona? Alafu kuna wengine wanakuja kuleta usaidizi hapa kati.
Wakina Duke Abuya, Damaro.
Umeona, wakina Duke Abuye wanasogea. Sasa tunafanyaje? Umeona, na kitu kingine alitakiwa ajiulize vile vile Steve Barker, kwa nini Yanga kaua kiungo kaenda kuongeza striker? Na yule striker alioingia na tabia gani? Maana yake tabia yake kubwa anasubiri mipira iliyokuwa mirefu. Maana yake kwenye mipira mirefu huyu ndo anafanya utulivu uliokuwa makini. Sasa lazima niende kuwaingiza watu ambao wanaweza kwenda kuzuia ya matukio ya cross. Na lazima uangalie kwa nini Jeshi kaingia na kwa nini anapata utulivu. Tunakabia kuanzia mstari wa kati.
Sijui unanielewa? Yanga washakimbilia pembeni, wanamwacha Uhuru Jeshi kwa sababu anajua ndio mchezaji ambaye anaweza kupiga cross fupi kwa hatari, anaweza kupiga cross ndefu kwa hatari. Sasa hizo hatari zote unatakiwa uzinuse. Kama Steve Barker kichwa kimenoki, wasaidizi wanatakiwa wamsaidie hayo mambo. Yanga walifanya homework fupi sana na wakapata majibu kwa muda mfupi sana. Kipindi cha kwanza tumeenda 2-1, tunarudi cha pili tufanye mabadiliko yaliyokuwa haraka. Umeona? Tumuingize Jeshi, mchezo ulioisha alikuwa na namba mzuri, tumuingize Depu. Ni mchezaji ambaye ana makali zaidi akiwa ndani ya boksi kuliko nje ya boksi. Anakupa juu, anakupa chini. Kwa staili tunaocheza hao ndo tunawahitaji. Sasa wewe pale ndo unaenda kuua kiungo mmoja. Unaweza ukaenda kuua Maema, umeona, au unaweza kuanza kuua Chama. Unaweza kumweka yule mwanamume. Ingia pale. Shasoma, Yanga ilienda kuwalipa kwa dakika za kipindi cha pili za mapema tu. Baada ya hilo goli, angalia mechi iligawanyika. Mechi iligawanyika sasa ikawa 50-50. Huyu anatengeneza nafasi, huyu anatengeneza nafasi. Tukaenda kuiua timu kabisa tulivyomuingiza Selemani Mwalimu.
Timu ikafa kabisa.
Ikafa kabisa. Unajua, tusipende kukalili kama Selemani Mwalimu lazima acheze. Kuna mechi nyingine unatakiwa watu wa kukalili kiufundi zaidi. Hii mechi Mpanzu anao uwezo wa kumaliza. Umeona? Kama uliweza kufanya kwa Chama kwa dakika 120, kwa nini unashindwa kufanya kwa Mpanzu kwa dakika 90? Ni mchezaji ambaye alikuwa analeta hatari kutoka chini kupeleka juu. Ni mchezaji alikuwa anachungwa na mabeki wote wakati wa Yanga. Umeona? Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Yanga walienda kupumzika zaidi alivyoingia Selemani Mwalimu. Ni mchezaji ambaye anahitaji yani zaidi ya ulaini. Yani zaidi ya ulaini. Mpira wa kutenga apige penati, lakini kwenye mapambano hayupo tayari. Mwangalie alivyoingia Depu, katoka majeraha, lakini angalia alipiga mashine moja balaa. Yaani mimi nakwambia golini pale kama tungekuwa na mdakia macho ile kamba, lakini mwangalie yule mwanamume Kasali. Shida Kasali, yani anaweza kuinusa hatari lakini hawezi kuitatua hatari. Anaweza kaona ile hatari, aongei kwa kupanga mabeki wake. Unajua kwenye mchezo wa mpira pale unaposhambuliwa, mchezaji wa kwanza ambaye anaiona hatari ni golikipa. Iwe mbali iwe karibu. Umeona? Sasa hatari kama hizo ndo unapomkumbuka Aishi Manula, unapomkumbuka Diarra. Diarra anafoka sana. Kuna kosa moja alifanya Ibrahim Bacca. Umeona? Ino alipunguza spidi tu, lakini Diarra akaenda kusave lile tatizo. Lakini angalia Diarra alivyofoka. Maana yake pale anawaonesha wanajeshi wake msirudie tena kosa, tunatakiwa muda wote tupo tayari. Sasa iko kitu ndo anachokikosa Kasali. Sasa tulienda kuua timu tena pale tulipomuingiza Selemani Mwalimu. Kuna kipindi mchezo ulifika kama dakika 70 kwenda 80, unaona kabisa Yanga wanataka goli la tatu. Na kweli Yanga walitengeneza nafasi ya wazi ya Prince Dube. Ile wazi kwenye mchezo kama ule. Prince Dube anastahili lawama.
Alaumiwe.
Alaumiwe. Sawa, kafanya makubwa jana, lakini nafasi kama ile ndo nafasi ya ukatili. Ile mechi imeisha pale. Kaenda kupiga off target. Bora angepiga tungemsifu Kasali. Aidha Kasali acheze au kwa kumgonga mahali kokote tungesema kapiga on target. Kapiga off target, anastahili lawama ile tukio.
Mara moja hapo hapo ni jana kwa mzee wa kujitutumua Nickson Kibabage. Ni kama kulimparia hivi, kuna wakati watu walihitaji kama Mligo aingie ama mwalimu angalie kwa namna gani pale mtu mwingine ambaye anaweza akaja akaziba, kwa sababu Yanga ni kama ubora wao jana walikuwa wanapitia kule kwa Kibabage.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja, sio kwa Nickson tu Kibabage. Ushanielewa? Goli la kwanza limetoka kwa Nickson Kibabage. Goli la pili limetoka upande wa Shomari Kapombe. Umeona tofauti? Yanga walikuwa wanacheza kwenye mapana ya uwanja baada ya kuona kati hapa sio rafiki. Umeona? Sasa angalia hao watu ambao wa kumsaidia Nickson Kibabage, kwa sababu mfumo ulioingia nao Steve Barker ni mfumo ambao unahitaji kumiliki sana mpira. Umeona? Kutoka kati kwenda mbele. Umeona? Na kutoka nyuma kuunga kati. Kote tunahitaji kumiliki mpira. Ila Yanga wakija kutushambulia mpira ukifia kati tunatakiwa tuondoke spidi. Ila sisi tukianza mashambulizi tunatakiwa tutoke kwa spidi ya wastani, yani maana yake spidi ya kawaida, ila kwa pasi ambazo zilokuwa salama, kama fupi kama ndefu, lakini zilokuwa salama. Sasa angalia watu ambao walikuwa wanacheza nao Shomari Kapombe na watu ambao walikuwa wanacheza nao Nickson Kibabage, wote walikuwa hawana usaidizi. Ndio maana mimi nilijua atamuingiza Kante, maana yake na Yusuf Kagoma wagawanyike. Huyu kama anakwenda kushoto kumsaidia Mona Nickson Kibabage huyu anakwenda kulia kumsaidia Shomari Kapombe, kwa sababu Libasse ni mchezaji ambaye anahitaji timu icheze alafu kwa spidi, hana usaidizi sana kwenye kukaba, sijui unanielewa. Na vile vile ukimwangalia Chama, sijui unanielewa, na vile vile hata ukimwangalia Maema ni mchezaji ambaye ni mzuri sana timu inapocheza kwenye kupiga pasi. Ndio maana ukija kuangalia mechi ya jana Yusuf Kagoma ilimzidi sana, na mimi nampa maua yake, kapiga kazi sana, kwa sababu kuizuia Yanga pale kati siende mpaka inakimbilia pembeni si masiala. Kwa hiyo ukiangalia kwa Nickson Kibabage lazima azidiwe, kwa sababu walikuwa nakuja watu watatu mpaka wawili, na wote angalia daraja lao, angalia uwezo wao, afu angalia ukubwa wa ile mechi.